Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Iran dhidi ya Marekani na Israeli. Kumbuka Iran wamempoteza kiongozi wao mkuu, lakini pia rais mstaafu wa taifa hilo pia naye ameweza kuuawa, wakuu wa majeshi na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye Iran ni washirika wake wa karibu, amelaani mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei na wanafamilia wake kama ukiukwaji wa kijinga wa kanuni zote za maadili ya binadamu na sheria za kimataifa. Putin anasema, tafadhali pokea rambirambi zangu za dhati kuhusiana na mauaji ya kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Saidi Ali Khamenei na wanafamilia wake yaliyofanywa kwa ukiukwaji wa kijinga wa kanuni zote za maadili ya binadamu na sheria za kimataifa. Kiongozi huyo wa Urusi alisema katika Telegram ambayo ujumbe wake ulielekezwa kwa rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Ninawaomba muwasilishe rambirambi na usaidizi wangu wa dhati kwa familia na marafiki wa kiongozi mkuu, serikali na watu wote wa Iran, Putin aliongeza. Lakini hayo yakiendelea, nikwambie kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, kitengo cha wasomi wa vikosi vya jeshi la Iran, kimezindua hatua 7 na 8 za operation Ahadi ya Kweli sehemu ya 4 ili kulipiza kisasi uchokozi wa Israeli na Marekani. Dakika kadhaa zilizopita, mawimbi 7 na 8 ya True Promise 4 dhidi ya adui yalianza, televisheni ya serikali ya Iran iliweza kunukuu. Na angalau meli 150 za mafuta zimetia nanga katika maji ya wazi ya Ghuba ya Uajemi zaidi ya mlango bahari wa Hormuz, Reuters inaripoti Jumapili ikinukuu data ya usafirishaji. Kulingana na shirika hilo, meli hizo za mafuta zimekusanyika katika maji ya wazi karibu na pwani za nchi kuu za Ghuba. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran kilitangaza kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz siku ya Jumamosi. Hata hivyo, jenerali wa zamani wa IRGC Mohsen Rezai aliambia FT mapema Jumapili kwamba mlango bahari huo uko wazi kwa meli za mafuta kupita hadi taarifa zaidi itakapotolewa. Vile vile, Iran inaona ni wajibu na haki yake halali kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Rais Masoud Pezeshkian anasema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaona kisasi dhidi ya wahusika wa uhalifu huu kuwa wajibu na haki halali, inasomeka maandishi yaliyochapishwa kwenye channel ya Telegram ya Pezeshkian. Pezeshkian pia aliita mauaji ya Khamenei na Marekani na Israeli ni tangazo la vita dhidi ya Waislamu duniani kote. Anasema mauaji ya kiongozi mkuu wa kisiasa wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kiongozi maarufu wa ulimwengu wa Washia ni tangazo la wazi la vita dhidi ya Waislamu, hasa Washia duniani kote, na muungano mbaya wa Marekani na Wazayuni. Vyombo vya habari vya Pezeshkian vilimnukuu akisema. Hayo yakiendelea, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kimemteua Meja Jenerali Ahmad Vahid kuwa kamanda mkuu mpya, Lango la Nasri limeripoti. Mapema IRGC iliweza kuthibitisha kifo cha kamanda mkuu wake Jenerali Mohammad Pakpour kutokana na mashambulizi ya Marekani na Israeli. Lakini wao Marekani wanasemaje? Walinzi wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth anasema Marekani haikuanzisha mgogoro na Iran bali itaumaliza. Anasema hatutavumilia makombora yenye nguvu yanayowalenga watu wa Marekani. Makombora hayo yataharibiwa pamoja na uzalishaji wa makombora wa Iran. Jeshi la wanamaji la Iran litaharibiwa, na kama Rais Trump alivyosema maisha yake yote, Iran haitakuwa na silaha ya nyuklia. Marekani haikuanzisha mgogoro huu, lakini tutaumaliza. Anasema ukiwaua au kuwatishia Marekani popote duniani kama Iran ilivyofanya, basi tutawawinda nasi tutawaua, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Marekani na Israeli zilianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran siku ya Jumamosi. Miji mikubwa ya Iran ikiwa ni pamoja na Teherani ilishambuliwa. Ikulu ya White House ilihalalisha shambulio hilo kwa kutaja ni vitisho vinavyodaiwa vya kombora na nyuklia kutoka Iran. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kilitangaza operesheni kubwa ya kulipiza kisasi. Kulikuwa na ripoti za makombora na ndege zisizo na rubani zilizorushwa kutoka Iran na ving'ora vya tahadhari vya uvamizi wa anga vilisikika kwenye eneo la Tel Aviv. Kulingana na shirika la habari la Mehr, kambi za kijeshi za Marekani huko Bahrain, Jordan, Qatar, Kuwait, Falme za Kiarabu, Saudi Arabia pia zililengwa. Nchi za kikanda zinafunga anga zao na mashirika ya ndege yanasimamisha safari za ndege. Televisheni ya serikali ya Iran iliripoti kwamba kiongozi mkuu Ali Khamenei aliuawa katika shambulio dhidi ya nyumba yake asubuhi ya Februari 28 na nchi hiyo ilitangaza maombolezo ya siku 40. Vile vile, serikali ya Iraq, ambapo idadi kubwa ya watu ni Waislamu wa Kishia, imetangaza maombolezo ya kitaifa ya siku 3 kwa ajili ya kiongozi mkuu wa Iran aliyeuawa Ayatollah Ali Khamenei. Shirika la habari la INA linaripoti. Vilevile baraza la uongozi litachukua majukumu ya kiongozi mkuu wa Iran hadi mrithi wa marehemu Ayatollah Ali Khamenei achaguliwe. Ali Larijani, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Iran, alitangaza. Hapo awali IRNA iliripoti kwamba rais wa Iran Masoud Pezeshkian, mkuu wa mahakama na mjumbe wa baraza la walinzi la katiba, ataongoza jamhuri kwa muda kufuatia kifo cha kiongozi mkuu Ali Khamenei, na baada ya taarifa zilimuhusisha mtoto wake Ali Khamenei kuweza kurithi nafasi hiyo. Je, itakuwaje? Tutaendelea kujuzana hatua kwa hatua. Vile vile, mrundikano mpya wa makombora umerushwa kutoka Iran kuelekea Israeli. Huduma ya habari ya jeshi la ulinzi la Israeli inaripoti, na hawajaripoti kama makombora hayo yameleta athari, japo chombo cha habari cha IRNA kimeripoti kwamba makombora hayo yameleta athari. Na Iran ilifanya mashambulizi dhidi ya kambi 27 za kijeshi za Marekani katika eneo hilo, makao makuu ya vikosi vya ulinzi vya Israeli na kituo cha ulinzi huko Tel Aviv. Kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kinasema kwenye taarifa maalum. IRGC haitaruhusu ving'ora kuwa kimya katika eneo la Israeli na katika kambi za Marekani, na itafanya shambulio lenye nguvu zaidi dhidi ya vituo na malengo ya adui. Taarifa hiyo inaonyesha ikinukuliwa na television ya Iran. Vile vile nchi 10 katika Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Israeli zimeathiriwa na mashambulizi ya Iran kujibu operesheni ya pamoja ya kijeshi kati ya Marekani na Israeli, kulingana na hesabu za chombo cha habari cha Urusi. Yani Bahrain, Jordan, Iraq, Qatar, Kuwait, Oman, Saudi Arabia na Falme za Kiarabu, ambapo vituo vya kijeshi vya Marekani viko, vilikumbwa na mashambulizi makali ya makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Iran ililenga zaidi taifa la Kiyahudi katika kuanzisha mashambulizi yake ya anga. Ulinzi wa anga nchini Syria pia ulishiriki kwenye kurudisha nyuma mashambulizi ya makombora ya Iran, huku wakazi wa Damascus wakiripoti milipuko kadhaa. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, Iran ilisema mashambulizi hayo hayakuwa yamelenga majirani zake, bali yalilenga tu vituo vya kijeshi vya Iran na Marekani Mashariki ya Kati. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema kwamba uchaguzi wa kiongozi mkuu mpya wa nchi hiyo unaweza kufanyika siku chache zijazo. Wakati hayo yakielezwa, angalau watu 8 walifariki na angalau 28 walijeruhiwa huko Beit Shemesh ya Israeli karibu na Yerusalemu baada ya shambulio la kombora la Iran. Chombo cha habari kinaripoti. Kulingana na chombo hicho, wawili kati ya watu hao walijeruhiwa na wengine wapo kwenye hali mbaya. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.